Na mwamuzi wa mpambano huu Abubakar Mturo, kijana huyu kutoka kule Mtwara, ambaye yeye kwa sasa ni mwanafunzi kutoka chuo cha utumishi wa umma pale mkoani Mtwara, akiwa ni mwaka wa pili anachukua shahada yake ya mgeni rasmi katika mpambano huu ni Adam Mgoi. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kilosa hapa mkoani Morogoro, ambaye yeye pia bila shaka yoyote ile inaeleweka wazi kwamba pia ni kiongozi kwa Sugar, mojawapo miongoni mwa vigogo timu ambazo zina matokeo mazuri kwa miaka mingi, japokuwa ni mara chache kuikuta inakuwa chini ya ule mstari wa kuelekea kwenye kushuka daraja, lakini mara nyingi imekuwa inaonekana kama inagombea kutaka ubingwa, lakini wanatoka nje na moja kwa moja wachezaji nao wakipata fursa sasa ya kusalimiana, kujuana hali na kusabahiana. Lineup ya Mtibwa Sugar ndio hiyo, chini ya kocha Zuberi Katwila. Timu yao karibu ni ile ile, haina mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia wachezaji karibu wote ni wale wale, na wakiwa na mchezaji Hassan Isihaka ambaye amepata pia kucheza timu ya Simba wakati ule wa Simba ile, wachezaji wengi vijana, na Shaban Kado akiendelea kusugua bench, mmoja wapo kati ya magolikipa hodari hapa nchini, amepata kwa golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa sasa amepoteza uwezo wake kwa kiasi kikubwa bila shaka yoyote mbele ya golikipa kijana Benedict Tinoko. Kikosi cha Simba chini ya kocha Pierre Lachante wakiongozwa na golikipa Aishi Manula, nahodha yule yule akiwa pale mbele John Raphael Bocco na Said Mohamed ambaye amerejea akiwa ni golikipa wa akiba, na wachezaji akiwamo mchezaji bora wa ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara msimu uliomalizika Mohamed Hussein ambaye amekosa nafasi kabisa katika kikosi hiki, na kikubwa zaidi ni ujio wa mchezaji Paul Bukaba ambaye yeye amesajiliwa na Simba tangu msimu wa mwanzo kabisa msimu huu, lakini akakosa nafasi ya kucheza kwa sababu ya kukosekana kwa ITC, ule uhamisho wa kielektroniki ambao ulishindikana na kusababisha asajiliwe rasmi na kuanza kutumika baada ya dirisha dogo, lakini pia hakupata nafasi, na sasa hivi amepata nafasi baada ya wachezaji muhimu watatu wa Simba kujikuta wakiwa nje hivi leo, wote wakikabiliwa na adhabu ya kutokucheza kwa sababu wana kadi tatu za njano. Hao ni Erasto Nyoni, James Kotei ambao wote hao wamejikuta wakiwa nje pamoja na Juko Murshid. Mechi hii ni moja kati ya mechi kubwa hapa nchini, nilikuwa nikisema miongoni mwa mechi kubwa hapa kwa sasa Tanzania, baada ya ile dabi ya Kariakoo ya wababe wa mitaa ya Twiga na Jangwani na Msimbazi, Simba na Yanga. Mechi nyingine kubwa ni ile ambayo inakutanisha Simba na Azam ama Yanga na Azam, alafu mechi zingine ni zile za Simba na Mtibwa. Referee Abubakar Mturo anawaambia kaeni vizuri, mechi tayari imekwisha chelewa dakika 4 hivi kwa sababu tu za kuhakikisha ile net, wavu, nyavu inawekwa sawasawa, na mpambano huu unaanza sasa. Filimbi ya Abubakar Mturo Melia, nikujulishe kwamba mimi ni Barwan Mahuza, mtangazaji mwenzangu ni Hassan Hemed Mvula.
Na kikubwa zaidi, watazamaji wataraji kwamba timu hizi mbili kutokana na ukubwa wa timu ya Simba, hali kadhalika ubora wa timu ya Mtibwa, mchezo unataraji kuwa mzuri na wa kuvutia zaidi.
Asante Mvula kwa maelezo ya kuanzia tu hayo. Anapenya kule sasa, hatari kwenye lango la Simba, lakini anasimama imara sana kule kijana Yusuf Mlipili. Yusuf Mlipili ambaye amepata nafasi ya kujiamini baada ya kupata fursa ya kucheza mara kadha hivi. Hassan Mganga,
Na kimsingi labda hii leo Mtibwa wana faida ya kumtegemea mshambuliaji wake namba 2, na ni mshambuliaji ambaye Stahimili Mbonde anachukua nafasi baada ya Kevin Sabato Kongwe kutumikia adhabu ya kadi tatu za njano miongoni mwa kadi alizozipata kule Singida.
Zuberi Katwila, mchezaji wa zamani wa Mtibwa, wakati wake akivuma sana, yeye na wenzao akina Mjengwa, kocha wa Kagera Sugar wa sasa ambaye amepata kuwa nahodha wa muda mrefu wa Taifa Stars. Wote hao wamepata kwa wachezaji muhimu sana wakati huo wa Mtibwa ikivuma kweli kweli. Kichuya, Shiza Kichuya, Kichuya ni
Ukiangalia kutokana na mchezo ulivyo Barwan, kwamba timu ya Mtibwa ikimudu mashambulizi kwa
hatari kwenye lango la Mtibwa. John Bocco cheza vizuri sana kule. Tinoko alifanya masara kwa sababu alijaribu kucheza cheza na bila kusahau kwamba anafanya masara mbele ya John Raphael Bocco.
Ingekuwa msiba kwake, na akaamua kujitoa muhanga kupenyeza mguu kuondoa mpira kwenye eneo la hatari. Goalkeeper Benedict Lekwa Tinoko, tazama alichotaka kufanya.
Wanasema John Bocco ni dhahabu iliyochanganyika na tope, sasa imepata mwoshaji na ng'ara.
Yuko chini bado, goalkeeper anaugulia maumivu kwa kishindo kabisa kuonyesha kwamba ameumia sana. Kwasi Asante anawaambia ingieni ndani kule, juu juu, gongwa kichwa. Asante mimina mpira ndani, gongwa kichwa, gongwa tena, anazunguka na ule mpira Dilunga Shomari. Kuna Shomari wawili hapa leo, Mbonde, Mbonde, Mbonde na Mlipili, Mbonde, Mbonde inamiminwa ndani kule, hatari kwa lango la Simba. Kihimbwa ndosha mpira kwenye hatari, bado Henry Joseph simama imara kule.
Ni shambulio zuri ambalo Mtibwa amejaribu kulifanya kwa dakika ya 6 ya mchezo, kuona namna gani ambavyo wanavyoweza kuwaweka katika presha kubwa Simba kwa ujumla.
John Bocco, pasi ya nyuma ile, Kichuya, Shiza, mwamuzi anasema nyanyuka ucheze mpira. Hassan Mhesa, Ismail, Ismail Mhesa, Mhesa, mguu umekataa, akili ilitaka, mwili ukakataa. Alikuwa na nia njema sana ya kupenyeza ule mpira lakini haikuwa hivyo. Okwi, Dickson Daud,
Dickson Daudi amekuwa mlinzi wa kutumainiwa katika timu ya Mtibwa. Ukimwondoa yeye, Shabani Musa Nditi ni wachezaji wamecheza kwa takriban miaka kadhaa katika kikosi cha Mtibwa na wamekuwa msaada pekee kwa sasa.
Mlipili, Yusuf Kwasi, asante, asante Kwasi, Bocco, Mzamiru, Kwasi, asante Kwasi. Unarushwa tena, dakika ya 12. Kichuya mimina ndani kule, cheza vizuri sana goalkeeper, bado anaondosha kwenye hatari. Shaban Musa Nditi, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Mtibwa.
Ni shambulio lingine ambalo tumeliona Simba wanaonekana wanatafuta bao la mapema ndani ya zile dakika 20 ambazo wamekuwa na mazoea ya kupata mabao ya kuongoza kwa dakika hizo.
Shiza Kwasi, Kwasi, Shiza tena, Shiza Kichuya,
Bado wanakuwa wavumilivu na kama ambavyo tunavyoshuhudia
Gian Nicholas, Nicholas Gian, mpira mrefu kwenye lango la Mtibwa. Utarushwa kuelekeza lango la timu ya Simba, ni foul. Dickson Daudi yuko pale, amekwisha anza haraka haraka. Ganga Hassan, gonga kichwa, Kihimbwa, Kihimbwa, Kihimbwa hakuwa na hesabu nzuri, alikimbia anaangalia mbele tu badala ya kuangalia mpira wenyewe ulipo. Haya, kazi hiyo sasa. Okwi, Emmanuel Okwi, Okwi chopu ule mpira, Kichuya Ramadhani, Shiza Ramadhani, Kichuya anapiga baiskeli, mimina ndani kule, goal kick.
Shiza Kichuya alikuwa anataka kuadhibu waajili wake wa zamani na amekuwa namna hiyo, magoli yake huwa yatabiriki, na unamuona Tinoko anakuwa mkali kutokana na aina ya uzembe wa walinzi waliofanya kwa Shiza Ramadhani Kichuya.
Unaweza wakasema ni mzembe, lakini kishindo cha chenga yenyewe ilikuwa mbaya ile. Kambariza haraka haraka, Shomari Kibwana kaukosea, Mzamiru Yasin, Emmanuel Okwi, Okwi na Shomari Okwi, pasi imekataa kwenda ile.
Ukiangalia mchezo unavyokwenda, hatutaraji bao la kiufundi zaidi, isipokuwa tu timu itakayofanya kosa la lazima ndipo itakapopata adhabu, kutokana na timu zote zimesha balance, kila timu inashambuliana kwa wakati, lakini safu za ulinzi kwa timu zote zinaonekana kuwa makini zaidi.
Pasi Mzamiru Yasin amewahi vizuri kule, kijana Kibwana, control yake imekuwa butu. Kichuya ananyanyua mpira juu kule, go go go! Emmanuel Okwi anaandika bao la kuongoza kwa Simba. Emmanuel Okwi ananyanyua mashabiki waliojazana kwenye mvua hapo uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Simba anaandika bao la kwanza, inaandika bao la kwanza Simba, na mashabiki wanacharuka kweli kweli hapa kwa furaha.
Na nilisema kwamba timu itakayofanya kosa ambalo lisilokuwa la lazima zaidi ndipo ambapo itakapohukumiwa, na umeona tayari ule mpira uliopigwa ulitokea upande wa pembeni kushoto, mlinda mlango alikwenda bila mafanikio. Simba wametumia ile nafasi na wanajipatia bao la kwanza, na ni makosa ambayo kumwacha katika wakati nafasi kama ile kwa mchezaji kama Emmanuel Okwi.
Ni kama walimsahau kwa sababu mpira mrefu uliopigwa Majalo ule na Shiza Kichuya ukaenda ukatua kwenye kichwa cha John Bocco ambaye aliamua kushusha mpira chini ukatua kwenye mguu wa kulia wa Emmanuel Okwi ambaye hakufanya ajizi yoyote, na wakawa nao mjua vizuri eneo kama lile kwake ni haramu kupiga mpira nje. Anakwamisha mpira kimiani. Simba moja Mtibwa bila, dakika 23 bao likiingia. Tangu siku ya mwanzo wa ligi kuu inaanza, Simba alipoitandika Ruvu Shooting magoli 7, yeye akifunga magoli 4, ndio siku ambayo alianza kukaa juu pale na hajakamatwa na yeyote yule katika wanaofunga magoli, na hivyo kuendelea kuongeza idadi kubwa ya magoli katika msimu huu. Wale wanaowania kiatu cha dhahabu bado wana kazi nzuri ama ngumu ya kuhakikisha wanamkamata Emmanuel Okwi. Mpira wa adhabu kuelekea lango la timu ya Simba. Chongwa ndani kule kwenda nje, goal kick.
Ni mpira ambao ulionekana kwamba hesabu zake zilikuwa ni kuangalia nguzo ya mwisho, lakini vipimo vyake havikukubali. Kijana Ismail Muhesa amekuwa anatumika kwa upigaji wa mipira ya adhabu katika mechi kadhaa, na ni kocha ambaye amekuwa msaada baina ya wachezaji na kocha mkuu wa timu ya Simba, kwa maana ya wote wanazungumza lugha ya Kifaransa,
Foul. Ni foul, yuko chini Stamili Mbonde alipigwa kiki. Kijana Ismail Mhesa, kijana mdogo, anapenyeza ule mpira juu juu kule, cheza kichwa kule kwenda nje, kona. Hii ni kona ya tatu ya Mtibwa. Haraka haraka gonga mpira kule, anaondosha kwenye hatari Shomari Kapombe. Rudisha tena Hassan Isihaka. Dakika 31, Mtibwa bila Simba bila Simba moja. Nicolas Kian, ujio wa kocha Pierre Lachante umembadilisha kumtoa Shomari Kapombe nyuma na kumweka kama mchezaji wa kiungo, na Nicolas Gyan kutoka mshambuliaji kuwa mlinzi wa pembeni, na inaonekana imeleta mafanikio sana.
na
Mkude anataka kuchuana kule na Hassan Dilunga. Okwi anamtolea maneno makali kweli kweli. Mkude anamwambia usituzingue bwana, we vipi? Hatutaki kucheza nusu humu. Okwi ana hasira kweli kweli, yani amekuwa kama kiranja mtunza nidhamu.
amekuwa ni msaada mkubwa, amekuwa kiongozi kwa maana
Yeah. Ni kweli kwamba amechezewa foul mbaya na Stamili Mbonde, lakini hakukuwa na sababu ya kuanza kutunishiana msuli na nini. Kwa hivyo nimependa ile ya, na wote wameonyeshwa kadi za njano wote wawili, Mkude na Hassan Dilunga. Dilunga yeye kosa lake tu kwenda kama kumkebei hivi Mkude, akamwambia we vipi
naam. Na pengine hili kile ndio kilicholeta munkari kwa Mkude, amepewa labda maneno yasiyomridhisha.
kabisa. Kwenye kabumbu sisi tuliocheza soka tunajua pale pamepitika maneno yasiyokuwa mazuri ya kutia jazba hivi, kwa hivyo unaona haiwezekani. Jonas Mkude na Hassan Dilunga wote wawili wamepewa kadi, wameonyeshwa kadi za njano na ndio kadi za mwanzoni kabisa katika mchezo huu. Na huu ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara baina ya wenyeji Mtibwa Sugar na Simba. Hatari ile ni hatari. Ingelikuwa kuna mtu karibu mnashikana ubaya.
Na hata hivyo defense ya timu ya Simba inahitaji iwe makini zaidi. Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo huwa hazitabiriki, wanaweza wakabadilisha matokeo wakati wowote kadiri muda unavyozidi kusonga mbele.
Uzuri wa uwanja huu hautunzi maji sana,
Na
kwa hiyo mechi imechezwa vizuri tu pamoja na maji mengi kumwagika hapa, lakini bado uwanja hakuna mahala ambapo good save.
ilikuwa ni kazi nzuri ya Salum Kihimbwa.
Walifanya kama masahara hivi, wanamwangalia angalia, lakini alivyojaribu kumchungulia goalkeeper Kihimbwa yule akamwona goalkeeper anaweza asiwe mahala pake vizuri, na kweli hakuwa mahala pake sawa sawa, lakini ametumia tu uzoefu na uwezo na kipaji chake kupangua ule mpira na kwenda nje. Aishi Manula, kona miminwa ndani kule, gonga kichwa kule, cheza vizuri sana kule, gonga mamba, mpira unakolewa kule na Simba. Nini ile? Ah! Mtibwa wanapoteza nafasi ile,
Wanasema kama kwenye mpira kuna bahati, basi Simba leo wana bahati. Ni shambulizi ambalo kwa hakika mpira ulikuwa unaomba uguswe tu uingie ndani ya nyavu.
mpira umekataa kuingia kwenye nyavu za Simba. Gonga tena kona nyingine kama ile, gonga kichwa kule, umetoka. Gonga tena, hatari bado. Nini ile? Bado. Hassan Isihaka. Isihaka gonga kichwa, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Mpira ni wa kurushwa dakika za mwishoni kabisa kipindi hiki cha kwanza. Mkude umetoka nje, control yake ile haikuwa sawa sawa. Nicholas Gian foul, yuko chini Henry Joseph, ndio yale ulisema ya umri, lakini pia wakati mwingine wanaumia, lakini umri si hoja, unaweza ukawa na umri wako mkubwa na bado ukacheza mpira tu na usio wa kuumia umia kila mara, lakini kama utaruhusu ile hali ya kugongana gongana hivi, lazima uwe mtu wa kusimama simama kila wakati kupisha matibabu ya huduma ya kwanza. Nahodha Shaban Musa Nditi kwenye lango la Simba, gonga kule John Bocco.
Bocco anarudi kuja kusaidia aina ya mashambulizi ya Mtibwa wanavyocheza. Kwa hiyo anaonekana zaidi kwamba mara nyingine anarudi nyuma kuja kusaidia mashambulizi.
Okwi, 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 Okwi na Bocco kule mbele. Okwi, Okwi, Okwi. Emmanuel Okwi anapiga mpira kule, cheza vizuri kabisa goalkeeper kule Tinoko. Ah!
Lilikuwa ni shuti kali ambalo laiti kama mlinda mlango Benedict Tinoko asingekuwa makini, basi angejikuta kwamba anaruhusu bao lingine la pili.
Na ameumia, anashindwa kunyanyuka. Ile sekeseke, ule mpira umemtesa. Kitendo cha kujirusha tena kuwahi mpira Mzamiru Yassin usimfikie kimemtesa, ameumia, amejitonesha bila shaka vile alivyoumia mwanzoni, na ni bahati kwamba mchezo wenyewe unakwenda kwenye mapumziko punde tu sasa.
Na bila shaka ana tatizo katika.
Watapata muda wa kutosha wa kumpatia matibabu.
Naam.
Mpira inabidi udundwe huu.
Naam. Na
Tinoko yuko hoi.
bila shaka bado hali yake taaban, ila kwa mahaba na mapenzi ya timu yake anajaribu kuendelea kuona namna gani ambavyo atakavyoweza kuokoa jahazi la timu ya Mtibwa.
Mpira ni mapumziko, filimbi ya mwamuzi Abubakar Mturo imelia. Kamata mpira mwenyewe ule, na timu zote hizi mbili, wachezaji wote 22 kwenda kupumzika baada ya dakika 45 ngumu nzito za kunyeshewa na mvua na mchezo maridadi kabisa wa spidi kubwa tangu mwanzo mpaka kufikia dakika hizi 45 zimemalizika, huku Simba wakitoka kwenda mapumziko vifua mbele kwa bao lililofungwa na Emmanuel Okwi dakika ya 23 ya mchezo baada ya assist ya John Raphael Bocco. Dakika 45 zilizomalizika, Simba wamekuwa na wakiposesi mpira kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Mtibwa Sugar, na makombora yaliyopigwa yakaelekea langoni kabisa ni 6, kila timu ikipiga mara 3 na Mtibwa mara 4 wamepiga makombora ovyo. Kadhalika Simba wao walipiga mara 5. Simba wamepiga kona moja tu, wakati Mtibwa wamepata kona nyingi zaidi zikiwa ni 5 na offside Simba ameotea mara moja, Mtibwa hawajaotea, na kumekuwa na kadi moja moja kwa timu zote mbili, akionyeshwa kadi ya njano Hassan Dilunga na Jonas Mkude. Hakuna kadi nyekundu. Mabao ni Mtibwa bila, Simba moja. Hii ni Azam Sports 2. Mimi ni Baron Muhuza, mwenzangu ni Hassan Hemed Mvula. Watu wote wapo, naona waamuzi wanawaita wachezaji baadhi, bila shaka nafikiri wanataka kuwauliza habari ya mvua na nini. Mvula,
Labda wanawajaribu tu kuwauliza hali hii vipi, mko tayari kuendelea na kabumbu ama la?
unalionaje ile?
Manahodha unaona wote wamekwisha sogea.
Na wachezaji waandamizi
Ya. Bila shaka hali si shwari kutokana na hali halisi ilivyo.
kama vivu namna hii, atamaliza wakati gani kama ndio hivi hivi?
Ya. Anajaribu kuweka sawa.
Amechora au amewekaweka tu pale kidogo?
Yeye anatupia tu ili mradi.
Kwa ile toroli inapopita ndio chaki inavyokaa, kwa hiyo inabidi aendelee tena.
Naam. Na anaonekana huyu jamaa ana uzoefu katika shughuli kama hizi kwa muda miaka kadhaa hivi.
Kabisa ndivyo mstari unachorwa.
Yeye hana kamba lakini unaona kabisa.
Sasa unawezaje kuchora bila kufuata angalau kujua mstari umepinda ama uko sawa sawa? Wakati mwingine ukitazama ule mstari wa katikati, picha kama tukionyeshwa picha ya katikati, unaona kabisa kwamba mstari umechorwa tu, kwamba angalau umechorwa, lakini ni kwa kiwango cha kawaida sana ambacho anachora tu kwa hisia zake. Tazama huu mstari wa katikati ulivyopinda pinda, unaona haukuchorwa kwa utaratibu unaostahili.
Naam.
Kwa hivyo tazama mstari ulivyopinda ule, ni kwamba anapita tu kwa hatua zake mwenyewe, lakini angalau kwamba mstari umechorwa tu, inaonyesha kwamba hapa ni katikati.
Huyu kwa neno zuri unaweza kusema amehamisha tu ngoma juani. Na ni sehemu tu ambayo mnapaswa upande mmoja muwe huku wengine muwe huku. Kutokana na hali halisi ilivyo. Kwa faida tu ya watazamaji, uwanja huu ulikamilika mwaka 1983 na ulijengwa kwa nguvu za wananchi wa mkoa wa Morogoro chini aliyekuwa mfanyabiashara mashuhuri kwa wakati ule Taji Mohamed akisimamia ujenzi wa uwanja huu.
Yani marehemu sasa Taji Mohamed, ambaye wakati huo pia tunaweza tukaonyeshwa picha hizi za milingoti ya taa, aliweka mpaka milingoti ya taa, lakini taa zenyewe hazikuwekwa na mambo hayakukamilika.
Naam.
Na kwa hakika ingelikuwa hizi ni milingoti hii ya taa za uwanja ambazo ipo hapo tangu wakati huo uwanja unajengwa na marehemu Taji Mohamed.
Naam.
Atakumbukwa sana akiwa mfanyabiashara mkubwa ambaye kwa kiasi kikubwa alishiriki katika ujenzi. Ndiye kampuni yake ilipewa contract ya kujenga ama kandarasi ya kujenga uwanja huu. Mpambano umeanza baina ya Simba, baina ya Mtibwa na Simba katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro, uwanja ukibeba jina la Jamhuri ambao nchi hii na viwanja viwili vikiitwa hivi Jamhuri, Jamhuri nyingine ikiwa ni pale Dodoma. Emmanuel Okwi na Dickson Daudi anautoa mpira nje, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Mtibwa Sugar. Dakika 45 hizi ni dakika 45 chungu ama nzito kwa timu zote mbili, Simba akilazimisha ushindi ili kujilindia heshima yake pale kileleni. Benedict Tinoko bado amerejea langoni. Nicholas Gyan kwa mikono yake miwili rusha ndani kule, gongwa kichwa. Mzamiru Yasin wamekataa, anaondosha kwenye hatari kule.
Na kutokana na mvua inayoendelea sasa inabidi timu zote mbili wachezaji wawe makini kwa sababu ufundi haupo tena.
Hapa sasa ni kucheza tu kwa umakini sana. Ufundi unaweza kuwepo, lakini uwanja kwanza, uwanja ni mzuri sana kwa sababu hauna ile hali ya kutunza maji. Kwa hivyo viwanja vingine hapa mpira ulishasimama huu ingekuwa wakati mgumu sana,
Ukiwemo ule uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, shughuli ingekuwa imekwisha kamilika.
na hawa hawana undugu wowote,
Ni majina tu ambayo yameshabihiana.
majina yanafanana. Kude Gyan, Shomari Kapombe amepoteza. Hassan Mganga, Mganga Hassan Paul Bukaba nafasi kwa mara ya kwanza kabisa anacheza ligi kuu.
Leo naam, leo amepata jukumu la kumkabili Stahimili Mbonde, mmoja kati ya wachezaji wenye nguvu nyingi kiwanjani.
Henry Joseph alipata nafasi ya kucheza katika mechi zile za majaribio, alicheza kule Afrika Kusini wakati Simba amekwenda kuweka kambi wakati wa pre-season, alafu akapata nafasi tena. Nikusimulie kwanza hii Emmanuel Okwi, Mzamiru Yasin, Kichuya, Shiza, Shomari Kapombe, Gian Nicholas Gian amepenya mvuto wa jezi lakini bado anakwenda. Gian anamimina mpira mkubwa kule, gongo kichwa, bado anawahi tena. Gian kwa mara nyingine, piga chenga
Ni mchezaji mwenye matumizi mazuri ya akili.
sana. Hassan Dilunga, pasi fupi ile lakini imepenya. Bukaba anazuia maridadi tu pale katikati. Boko John Raphael Boko weka mpira kule, cheza vizuri sana kule Tinoko, kona
Ni shuti kali ambapo mlinda mlango Benedict Tinoko anafanya kazi nyingine ya ziada kwa mara nyingine, na amekuwa akifanya hivi katika michomo kadhaa inayoelekezwa katika lango lake.
kabisa. John Raphael Boko, msumari mchungu. Kona inachongwa kuelekeza kwenye lango la timu ya Mtibwa Sugar ambalo liko kusini mwa uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro. Mzamiru Yasin ndio yuko kule kwa ajili ya kupiga kona ile. Mzamiru weka ndani kwenye lango la Mtibwa, gonga kichwa kule, gol! Hapana, hapana, anakataa. John Bocco naye anashangaa, mwamuzi anasema hapana, si goli. Nini kimetokea? Kimetokea nini? Anauliza, kwani imekuwaje mpaka lisiwe goli?
Wakati unamuona Shabani Nditi anasisitiza kwamba Boko alisukuma, labda picha zile za marejeo zitakaporejea.
Zitasema nini kimetokea. Asante Kwasi na Shaban Nditi wana, hebu tazama ile kona ilivyopigwa. John Bocco, naam, alimsukuma Dickson Daud.
Dickson Daudi, naam.
Tazama vizuri, alimsukuma, alimuinamisha pale. Dickson Daud akapotea maboya. Yeye alifanya kugeuka tu, anaona mpira uko kwenye nyavu kule. Tazama vizuri ile imekwenda juu, gonga tena moja kwa moja, anacheza vizuri kule, gonga mpira kule, huko anaukosa
Na inahitaji umakini wa hali ya juu kama aliokuwa nao mwamuzi Abubakar Mturo kuweza kubaini kile alichokifanya John Bocco.
kabisa. Ni jambo la haraka sana. Nilikuwa nikielezea Paul Bukaba kwamba nafasi yake ya kucheza wameloa vibaya sana, lakini ndio mambo ndivyo inavyokuwa.
Bila
Hatari kwenye lango la Simba kule. Stamili kama alisita, angekwenda kwa kasi ile ile
alikuwa na uwai ule mpira, na bila shaka alihisi kwamba akichomoka atakuwa yuko kwenye mtego wa kuotea.
sana. Dakika 59, 56 kumradhi, Mtibwa bila Simba moja. Dilunga cheza vizuri kule, goalkeeper Aishi Manula.
Shambulizi zuri kabisa, alipima uwezo wa mlinda mlango Aishi Manula amesimama vipi katika lango lake, na almanusula ule mpira, kama si umakini wa Aishi Manula ingekuwa tunazungumza hadithi nyingine.
Ismail Mhesa anapiga kona ile. Mhesa, kona mbovu kabisa ile. Alipeleka mpira mwanzoni mwanzoni pale, umekwenda kuishia kwa walinzi wa Simba. Mimina kitu cha sawa sawa, watu wapambane huko. Dian Ishaka Hassan, mpira mrefu, Mkude, Jonas Mkude, asante kwa ukosa.
Piga kwa papala zaidi na naam, hiyo ukisikia fyongo ndo ile mpira ambao hukukusudia uende kule ambapo wewe umehitaji uende.
Ile ndio fyongo inaitwa ile.
Sasa unaonekana kabisa kwamba Mtibwa anashambulia lango la Simba.
Kihimbwa anamimina ndani, maisha mikononi mwa goalkeeper. Sasa kule kwa Asante Kwasi kumeanza kwa uchochoro, kwa sababu nguvu ya Kihimbwa na Kibwana Shomari wanaongeza mashambulizi kwa kasi na wanakwenda kwa spidi yao ile ile. Kuna timing yake sana kucheza naye. Okwi, Emmanuel Okwi. Okwi Tafuta nani kule? Kumbe bado yupo Bocco.
Kipimo kimekamilika.
Angeweza kutoa pasi kwa Shomari Kapombe, alikuwa mbele yake pale. Emmanuel Okwi. Okwi kakanyagwa kwa kiaina pale. Anamwambia Dilunga pole bwana.
Mchezo wa kiungwana.
Ndio kabumbu ilivyo. Free kick kuelekezwa lango la Mtibwa. Shiza Ramadhani Kichuya. Tinoka anamwambia wenzie tulieni papo hapo. Kichuya na mimina ndani, gonga kichwa kule na kwenda nje. Goal kick
Aliupiga vizuri ule mpira na ilionekana kabisa kwamba Emmanuel Okwi right, kama angeuacha yeye basi mtu ambaye alikuwepo nyuma yake pia angeweza kuucheza kwa kichwa, na wamekuwa na kawaida ya kufatana Emmanuel Okwi na John Raphael Bocco kama ambavyo umeweza kuona.
kabisa, na alijitupa mzima mzima. Karibuni tu kwa msimu tu uliomalizika waliachia wachezaji wao karibu wanne kwenda Simba. Shiza Ramadhani Kichuya, Mohamed Mo na pia Mohamed Said Mohamed Kihimbwa yule yule. Unaona anavyomgaragaza Asante Kwasi kule, anamtesa anavyojisikia.
Na benchi la ufundi la Simba linapaswa kuangalia zaidi nafasi ile ya pembeni upande wa kushoto kwa Kwasi Asante, la sivyo dhahama inaweza ikatokea wakati wowote.
Emmanuel Okwi mchezaji hatari sana, ana speed na kasi yake katika hali ya kucheza mpira ni ya ajabu ajabu sana, kwa sababu ukimwangalia umri wake na anavyocheza ni vitu viwili tofauti. Kihimbwa kona, Mtibwa anafanya mabadiliko, anatoka nje Stamili Mbonde
Hussein Javu yule yuko kwenye nafasi ya kuingia,
ya kabisa, nafasi yake inachukuliwa na Hussein Javu.
mshambuliaji wa zamani wa timu ya Mtibwa, lakini alipita pia Dar es Salaam Young Africans.
Inawekwa mpira kwenye lango la Simba, gongo kichwa kule. Javu sasa, tachi yake ya kwanza na kwenda kule na kwenda nje, imeokolewa. Yaani mpira wake wa kwanza kugusa, alitaka kufunga.
Na kuna watu wanakaa na akiba yao ya mabao kwenye benchi, anapoingia anabadilisha matokeo ya mchezo, na imekuwa hivyo mara nyingi.
Shomari Kapombe. Kapombe amerudi kwenye kiwango chake kile cha Simba ile ya mwanzo kabla ya kwenda Azam na foul. Hassan Ishaka anashangaa, mwamuzi vipi, kwani imekuwaje?
Emmanuel Okwi ni mchezaji mjanja, bila shaka alitumia mbinu na uzoefu alionao kuweza kumghilibu mwamuzi na hata mchezaji mwenyewe Hassan.
Kama hakumsukuma sana, lakini kitendo cha kuguswa yeye akaona hiyo ni sehemu ya faida kwake, atumia ule unaoita uzoefu, akajidondoka chini. Kwa maana hiyo moja kwa moja ni foul. Unapigwa mpira kuelekezwa kwenye lango la timu ya Mtibwa Sugar. Shiza Ramadhani Kichuya yuko pale, wanapigaje ile yao ya kuwatangulizia watu wawili kwa mpira, Emmanuel Okwi na John Bocco, ama inapigwa kwa seli nyingine. Wako pale Hassan Mganga anapigwa mpira mrefu, anaambiwa tulia. Hata hivyo anaambiwa tulia, subiri, kuna mchezaji yuko chini.
Alisukumwa na pambano limekuwa na matumizi ya nguvu za hapa na pale,
Okwi anakuja kumuelekeza namna ya kupiga mpira, piga mahala hapa. Wakati huo mwamuzi anashughulika na kutuliza jazba za wachezaji ambao tayari washapanda jazba.
kila mmoja akiwania point tatu muhimu katika mchezo ambao umekuwa na gumzo kubwa.
Shiza Kichuya no, kapoteza ule mpira haraka haraka tena anajirudisha mpira kwenye lango la Mtibwa, lakini unakwenda kugongwa kichwa kule na Shaban Mti. Henry Joseph, Henry anazidiwa maarifa, lakini ni foul. Haruna akizima anapiga jaramba pale kuingia na atachukua nafasi Jian, atatoka Haruna Niyonzima. Sasa hapa bila shaka yoyote nyuma na Haruna Niyonzima.
Na atakuja kucheza na Kapombe. Haruna anakuja zaidi safu yao ya ushambuliaji na kuweza kupeleka mashambulizi mbele.
Nditi kauacha Semtawa, Ayub Hassan Mganga, Mganga Hassan, Hassan mimina ndani kwenye lango la Simba kule, gongwa kichwa na kwenda nje, kona. Kona ile ni kona Mtibwa, na wanasukuma mashambulizi kwenye lango la Simba, na Simba wameamua kujihami na kurudi nyuma. Hii itakuwa na madhara ya kona ya 8 wakati na kona mbili tu katika mchezo huu, na mpigaji wa mipira ile ni yule Hassan Mganga, fullback left wa Mtibwa, ndani kwenye lango la Simba anapiga mpira kwenda nje, goal kick.
Lango la Simba ukiliangalia kwa sasa liko wakati mgumu, bila shaka Mtibwa wanatafuta bao la kusawazisha, na hii inawaweka katika wakati mgumu, na unawashuhudia Manula analalama na wachezaji wenzake.
Goal kick. Anamwambia Haruna Niyonzima kwamba na kuna mchezaji yuko chini pale, Asante Kwasi, anajisikilizia maumivu, ana kazi ngumu sana leo. Ndo atakuwa miongoni mwa zile siku ambazo amekula posho mshahara wa haki ni pamoja na leo, maana yake ashughulishwa kwelikweli.
Naam, na Mtibwa na kucheza mechi zake katika uwanja 9 walipokuwa mwaka 99 walipokuwa mabingwa, waliweza kuwatandika Simba bao 3 ndani ya dakika 38, pambano lilivunjika.
Goalkeeper akiwa Mohamed Mwameja wakati huu
Kuanzia hapo hawakuruhusiwa tena kuutumia uwanja wao wa nyumbani kwa mechi.
kwa sasa
Yeah.
Shaban Nditi. Mtibwa sasa wanacheza wao, maana ya kujipanga, maana yake Simba wameamua kurudi nyuma.
Lakini bado pia inaweza ikawa ni hatari kwa Mtibwa kwa maana ya washambuliaji wajanja wa timu ya Simba Emmanuel Okwi na John Bocco hawatakiwi sana kufanyiwa masara na kuwasahau kwa namna yoyote ile, wanaweza wakaja wakajuta pia.
Dickson Daud, Hassan Mganga, Daud tena cheza uzuri, Gavu anazunguka vizuri sana kule Chanongo, lakini wanaondosha Simba. Hassan Mganga, Hassan Chanongo anaondosha kwenye hatari kule Mbonde. Henry Joseph Shindika anapiga mpira dhaifu, Chanongo anapeleka mpira bado, Haruna Chanongo control mpira maridadi, Haruna weka ndani kule, Hassan Mganga mimi na chini chini. Simba wamepressure kweli kweli. Henry Joseph anapozesha mpira tena. Haruna Chanongo, Hassan anamimina ndani, gonga kichwa na kwenda nje kona.
Na hii unaona
Simba wamebanwa kwenye lango lao, wamebanwa Simba vizuri kabisa, Mtibwa wakilazimisha kwenda kurejesha. Haruna Chanongo anakwenda kupiga mpira wa kona. Goalkeeper Aishi Manula anawapanga wachezaji wake, anawaambia kila mmoja na wake, kila mtu na wake. Haruna Chanongo anaweka mpira kona ya chini chini. Chanongo tena anapeleka mpira, anagongwa kichwa kule na John Bocco. Kamata goalkeeper Aishi Manula.
lile shambulizi la kulazimisha kutaka bao la kusawazisha, na tumeona kwa muda wa dakika nzima Mtibwa walikuwa kalango la timu ya Simba. Bila shaka hii ni aina fulani ya mashambulizi yale ambayo wanahitaji kupata bao la kusawazisha.
Hapa katikati ya dimba Simba kama wamesahau na kwa hivyo wamebanwa. Kivuruge sasa huyo. Kautoa mpira nje.
Anakosa usaidizi.
Salimbwa. Dakika 3 unaweza kuziona chache tu, lakini ni nyingi sana katika mchezo. Wakati kwenye boxing, kwenye vitasa yale maish kule huwa kuna wakati mgumu, dakika 3 round nzima hiyo huwa inawatoa jasho watu. Kwenye kambu pia dakika 3 unaweza ukarudisha goli na ukafunga lingine, ama ukapigwa goli 3 zisizokuwa na msalie mtume katika mazingira ambayo hukuyategemea. Haruna ni anyosha goli lake, goalkeeper kule. Yo! Benedict Mlekwa
Bali Haruna Niyonzima na bila shaka jaribu pia kunyoosha misuli yake kutokana na kuwa nje muda mrefu.
anaifanyia majaribio haya, ile shughuli pale umetoka nje.
Hassan Ishaq gonga kichwa, Mkude amepoteza. Semtawa Ayub, Nditi Shaban, Henry Joseph penyeza mpira kule, Chanongo Haruna ameondosha kule, Shomari Kapombe, Kibwana Shomari, Kibwana mimi na Jalo kule lango la Simba, bado Chanongo anapenya na mimi ndani, mpira kubwa unakwenda nje, goal kick.
Pengine hii ni nafasi pengine ilikuwa ni nafasi muhimu zaidi kwa upande wa Mtibwa kuweza walau kupata bao la kusawazisha, kwa sababu tayari ule muda wa dakika 3 zilizoongezwa umekwisha malizika.
Hawa watoto hatari zimemalizika
Naam.
mpaka refari apulize filimbi, hazijamalizika bado. Simba wakisaka pointi tatu muhimu sana, zimekaribia kabisa kabisa wakati huu, na mpira umemalizika uwanja wa Jamhuri wa Morogoro ukisukuma Simba wakipata pointi 52 kileleni na kuiacha Sugar na pointi zake 30 nafasi ya sita, wakati ambapo Simba ikifuatiwa na Young Africans mahasimu wao wakubwa pointi 46, lakini ukumbuke kwamba Yanga ana mchezo mmoja pungufu ya saba. Mashabiki wamerundikana uwanjani, askari wamefanya makosa gani ya kushindwa kudhibiti kufanywa interview ama tuseme mahojiano baina ya wachezaji na mtangazaji wa Azam TV. Sasa mashabiki wameingia uwanjani. Hii ni miongoni mwa makosa ya kiusalama, na moja kwa moja kwako Filipo Cyprian ili tuweze kusikia maoni ya wachezaji, baadhi ya wachezaji, nikiwa namuona pale Salmin, yule ni Samili Mbonde na Aishi Manula goalkeeper wa Simba. Kwa kushukuru sana kutoka hapo chini, na hakika mchezo umekuwa mkali, mchezo mgumu kabisa. Mtibwa Sugar wakipiga kona zimepigwa 10 jumla, kumradhi, yalolenga malango magoli yote mawili ni 10, Simba 5 na hali kadhalika Mtibwa mara 5, lakini yale ya kwenda nje kabisa yalipigwa ovyo ni 13, Simba 6 na Simba 7. Kona jumla zimepigwa 11, Mtibwa akipiga kona 9 na Simba kona 2 tu, na Mtibwa akicheza foul mara 14, Simba 17. Lakini kadi zimetoka 4 za njano zote, Simba kadi 2, Mtibwa kadi 2, hakukuwa na kadi yoyote nyekundu, na Mtibwa akitawala mchezo hatua za mwisho za kuelekea kumaliza mchezo huu, na wameongoza mchezo ama tuseme ball possession asilimia 53 dhidi ya 47 zile za Simba. Na kwa hakika tunahitimisha matangazo haya kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, kwa mvua ikiwa inanyesha tangu mwanzo wa mchezo mpaka mpira unamalizika. Nikujulishe tu kwamba mimi ni Barwan Musa, mwenzangu alikuwa Hassan Hemedi Mvula. Mtibwa 1, Mtibwa bila, Simba 1.
Naam, mara baada ya mchezo kumalizika, bahati mbaya sana mashabiki wameingia hapa uwanjani, lakini ninaye Mbonde. Mbonde, unazungumziaje mchezo mpaka dakika 90 Simba ibuka na ushindi?
Mchezo ni mzuri, mchezo tumefanya kazi vizuri na sisi tulijiandaa kuja kushinda, lakini bahati nzuri, bahati mbaya imeondokea kwa wenzetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru wenzetu kupata na sisi tulitegemea kupata, hakika hatujapata. Tunashukuru kwa sababu kutoka salama na kumaliza salama, yote heri.
Wakati tofauti mmekosa magoli, mlionaje safu ya
Sio niseme Simba wazuri sana kuliko sisi, na hakika na sisi nao wazuri kuliko Simba, lakini najua wametuotea ndio maana wametufunga, lakini najua kabisa kwamba sio sana, ila Mungu amependa leo wawe wao.
kila ile Mbonde?
Asante sana.
Na pia upande wangu wa kushoto ninaye Manula. Manula, umejaribu kutoa michomo mingi sana ambayo inaeleza. Zungumzia mchezo kwa ujumla.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, mchezo ulikuwepo mgumu na kama Tanzania wote wanavyofahamu kwamba mchezo ulikuwepo mgumu na sisi tulikuwa tuna kila sababu ya kuweza kupigana pambana ili tuweze kushinda, kwa sababu ukiangalia ndo mashindano pekee ambayo tunaweza tukafanya vizuri ili tukapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya, na kikubwa hasa siku mbili tatu nyuma nilikuwa kwenye kaka yangu Justin Mwakalinga, ni mshabiki wa Simba, yani ni Simba kulia lia, Simba akifanya vibaya maana analia. Tumempoteza, ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mimi kuweza kufanya kile inawezekana ili kutoa ubingwa kwa ajili ya kaka yangu, kwa ajili ya kwa sababu ni mshabiki sana wa Simba na nilimzika siku mbili zilizopita sana.
Pole sana na lakini mna takriban kama pointi 24 hivi muweze kutangaza ubingwa. Ndio hiyo jitihada ambayo mnayo hivi sasa kuelekea katika hiyo.
Kwa sababu ya kuweza kushinda kila mchezo ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo tuna sababu ya kila kushinda kila mchezo ili tuweze kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa.
Asante sana Manula. Huyo basi ni Manula nikiwa nazungumza naye katika uwanja huu wa Jamhuri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.